Sehemu ya tatu, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo kikao kilikuwa kimemalizika kati ya wale vijana wanne matajiri pamoja na RCO Kachinga ambaye huyu ni afisa wa jeshi la polisi, mkuu wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai, na mmoja hakuwepo ambaye huyu ni Sefu, na wenzake hawakujua kabisa kwamba mwenzao Sefu alikuwa ameshaondolewa tayari uhai wake. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, utampata kwa 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia ukidownload application ya SMX app utaipata simulizi hii yote kabisa season 1 kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, sehemu ya 15. Mida hii ya saa 6 kasoro ndio mida ambayo Inspector Elvis Eleki alikuwa ameingia kwenye ofisi ya mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Ruvuma, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mwalimu Isa Ponela mwenye umri wa miaka 47 hivi. Mimi naitwa Inspector Elvis wa jeshi la polisi. Nimekuja kwako mwalimu, kuna vitu vichache vya miaka ya nyuma nilikuwa nahitaji kuvifahamu. Alizungumza pale Inspector Elvis Eleki mara baada ya kumaliza kusalimiana na mwalimu Isa Ponela ambaye alimkuta pale shuleni. Hakuna shida bwana Inspector, japo sijajua kama kuna tatizo limetokea hapa shuleni ama ni mambo ya aina gani ulikuwa unahitaji kuyafahamu. Alizungumza vile mwalimu Isa. Hapo Inspector alitabasamu kidogo. Wala kuna swala kubwa sana mwalimu, ni issue iliyotokea miaka mingi sana iliyopita, ndio maana nimesema kwamba ni jambo la muda mrefu kidogo. Alizungumza vile Inspector Elvis kwa namna ya kumtoa wasiwasi mwalimu yule, na kisha akamweleza lengo la ujio wake pale shuleni, na huko alikuwa anasimulia mkasa mzima uliowahusu vijana wawili ambao waliuawa mwaka huo 1995, akitangulia Hamisi ambaye alikufa akiwa anatekeleza tukio la ubakaji kwa msichana Neema ambaye huyu alijiua siku chache baadaye kwa kukwepa aibu kubwa ambayo ilikuwa imeikumba familia yake. Bwana Inspector, ni kweli nilishawahi kusikia hiyo habari. Inasemekana kwamba wanafunzi hao walikuwa wana mahusiano ya kimapenzi ambayo yalifahamika kwa baadhi ya wanafunzi wengine wenzao pamoja na walimu pia. Baadhi walikuwa wanafahamu kwamba wanafunzi hao walikuwa katika mahusiano, ambao walimu hawa kwa bahati mbaya hata sasa hatuna hata mmoja hapa shuleni, lakini huwa tunaashiana tu historia kadhaa kila mwalimu mpya anapoingia. Alizungumza vile mwalimu Isa Ponela. Hapo Inspector Elvis ni kama alitulia kidogo kutafakari hivi. Kwa hivyo mwalimu, inawezekana kabisa kwamba Hamisi hakuwa amembaka Neema, lakini yalikuwa ni makubaliano kati ya wawili hawa kwamba wafanye hilo tendo, si ndio? Sasa nitawezaje kufika kwenye moja kati ya nyumba ya Neema ama Hamisi? Aliuliza vile Inspector kwa namna ya mshangao vile. Hilo ni moja kati ya swali ambalo liliumiza vichwa sana watu wengi ambao walikuwepo kipindi hicho, lakini kweli iliwashangaza wengi sana ilikuwaje wakafikia hatua waliofikia. Na watu wanatumia simulizi ya Hamisi na Neema kuwaonya wanafunzi wengine wasijaribu kuingia kwenye mapenzi wakiwa shuleni, kisije kuwatokea hicho ambacho kiliwatokea wenzao miaka hiyo. Alizungumza pale mwalimu Ponela. Hapo Inspector Elvis alivuta pumzi ndefu kama kawaida yake na kuitoa kwa mkupuo, na kisha alimtazama tena mwalimu Isa Ponela. Wewe mwalimu, naamini kwamba hawa wawili walikuwa ni wapenzi? Aliuliza pale Inspector Elvis kwa sauti ambayo ilionyesha alikuwa anatilia mashaka jambo hivi. Ukweli hiyo ni story ambayo tulisimuliwa tu, na inasemekana kwamba vipimo vya madokta vilionyesha kwamba Neema alikuwa ni mjamzito. Hapo Inspector akatoa macho kwa mshangao sana. Nadhani alikuwa anajiuliza inawezekana vipi wapenzi waliofikia hatua ya kupeana ujauzito wabakane na kuuana kabisa. Alikuwa anawaza vile Inspector Elvis. Kwa hivyo Hamisi pamoja na Neema wote walikuwa wanaishi Matogoro, si ndio? Aliuliza vile Inspector Elvis. Ndio. Hamisi pamoja na Neema wote walikuwa wanaishi Matogoro. Nasikia baba yake alikuwa ni maarufu sana kwa jina la Komba Mafagio. Alijibu vile mwalimu Isa Ponela. Okay, sasa mwalimu, niseme tu asante, lakini kama kutakuwa na jambo jingine nitahitaji kutoka kwako basi nitakuja kukuona, na ninaomba sana usinichoke mwalimu. Alizungumza vile Elvis wakati anaaga tayari kwa kuondoka. Usijali kabisa Inspector, sisi wote tupo kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Labda pengine mnataka muipeleleze upya kesi hii ya miaka 22 iliyopita? Aliuliza vile mwalimu Ponela. Hapana mwalimu, lakini kuna mambo tulikuwa tunahitaji kuyajua tu.
Alijibu vile inspekta na kisha kuondoka zake kuelekea mjini akiwa anatumia pikipiki ya kukodi maarufu kama bodaboda ambayo ilikuwa nje tu inamsubiri muda wote. Saa 7 kasoro za mchana nje ya jengo la nyumbani PC Lodge, gari aina ya Range Rover la kijani la Sefu Idi Mtumbuka bado lilikuwa linaonekana limetulia tu kwenye viunga vya hoteli ile kwa muda mrefu kidogo. Lilikuwa limefungwa milango yote na kwa magari mengine yalikuwa yanakuja na kuondoka tu, huku lenyewe likiwa bado pale pale tu mpaka mida hii ambayo gari aina ya Jeep lilikuja na kusimama karibu kabisa na gari hilo aina ya Range Rover, na kisha alishuka Justin Machiba. Mpuzi sana huyu. Pia atakuwa bado tu analewa huku na ameshindwa kuja kuzungumza mambo ya msingi. Alizungumza pale Justin Machiba kwa hasira kweli kweli, na kwa alikuwa anaelekea kwenye lango la kuingilia mle ndani ya jengo la ghorofa 4 la nyumbani PC Hotel. Yaani mimi naacha shughuli zangu naanza kukusaka wewe kama mtoto bwana. Alijisemea vile Justin, ikiwa ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa amepanga kumrushia Sefu akishamuona tu. Habari kaka Justin, alisalimia vile msichana mmoja mara tu baada ya kumuona Justin Machiba akiwa anaingia mle ndani. Sefu yuko chumba nambari ngapi? Yaani badala ya kujibu salamu ile, Justin akauliza swali ile kwa msichana yule ambaye uvaji wake ulikuwa ni matata kweli kweli. Alikuwa ameachia sehemu kubwa sana viungo vyake nyeti vya mwili wake. Mbona aliondoka muda mrefu sana, alisema kwamba anawahi sehemu ya kukutana na mzee Kachinga. Alijibu vile yule msichana ambaye ni mmoja kati ya wasichana wawili ambao asubuhi walikuwa wamempokea Sefu pale hotelini. Hapo George alishtuka kidogo mara baada ya kusikia vile. Usinitanie wewe. Unasema kwamba Sefu hayupo hapa wakati naliona gari lake hapo nje? Aliuliza pale Justin Machiba kwa sauti ya ukali huku akiwa anamtazama yule msichana. Ni kweli kabisa kaka Justin. Sefu aliondoka kutoka saa 4 kasoro asubuhi. Hapo kijana matata Justin alishtuka zaidi. Unasema kwamba aliondoka kutoka saa 4 kasoro asubuhi? Aliuliza vile Justin kwa sauti ya chini iliyojaa mshangao, na kwa alikuwa anageuka na kutoka nje kwa maana ya kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Na huku yule msichana alikuwa anamsindikiza tu kwa macho na kumwona kijana Justin akiwa analisogelea gari la Sefu lile aina ya Range Rover, na alichungulia ndani akitumia kioo cha mbele cha gari ile. Yule msichana aliweza kumwona Justin akiwa anashtuka na kupiga mayowe pale pale, na huku alikuwa anarudi nyuma kwa hatua za kukimbia akiambulia kujikwaa kwa kisigino na kuanguka pale pale. Amekufa. Amekufa, alipiga kelele vile Justin huku akiwa anainuka pale chini ambapo alikuwa ameanguka kama mtu aliyepagawa hivi, na kwa alikuwa anajikuta akiwa anateleza tena kwa kihoro na kuanguka chini kwa mara nyingine, na kwa watu waliokuwepo katika eneo hilo walikuwa na mshangaa tu. Inspector Elvis alikwenda moja kwa moja msibani, yani nyumbani kwa RCO mstaafu, yani mzee Muhando, nyumbani kwake kule kule Matogoro ambako mida hii kulikuwa na watu wengi tu waliofika pale msibani. Inspector Elvis alienda kukaa kwenye kundi la watu wengi ambao walionyesha kwamba walikuwa ni wenyeji katika eneo hilo la Matogoro, wakiwemo pia watu wa rika mbalimbali, vijana kuanzia umri wa miaka 18 kuendelea mpaka wazee pia walikuwepo, na kwa upande mwingine walikuwa wamekaa wageni wa heshima kama vile RCO Kachinga, Staff Officer Ottoman Lunguru, RPC Daniel Kimathi na wengine wengi tu ambao walikuwa ni wafanyakazi wa serikali na wastaafu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wafanyabiashara pia. Kama unavyojua kwamba kwenye mkusanyiko wa watu kama huu, hasa wa msiba, lazima huwa kunakuwa na mazungumzo mengi ya utani na watu waliocheka na kuendelea kujumuika. Inspector Elvis naye alitulia na kuendelea tu kusikiliza mazungumzo ya utani yaliyokuwa yanaendelea mahali pale, na huku alikuwa anajaribu kuangalia ni mtu gani anaweza kuzungumza naye kusudi apate dondoo za kijana Hamisi Komba. Mara baada ya nusu saa kupita, ndipo Elvis alipomsogelea jamaa mmoja mtu mzima hivi, ambaye huyu alionekana wazi kwamba alikuwa ni mwenyeji katika eneo hilo, hasa kutokana na uvaaji wake wa nguo chakavu kidogo. Hivi mzee, miaka nyuma nyuma kidogo kulikuwa na mtu anaitwa Komba Mafagio katika maeneo haya. Utakuwa unamkumbuka huyu mzee? Aliuliza vile Elvis kwa sauti fulani hivi ya kirafiki. Kwanza yule mtu mzima ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka ungeweza kusema kwamba alikuwa ni mzee, alishtuka kidogo na baadaye kuzungumza. Mzee Komba Mafagio ulimjulia wapi? Sana sana wakati anafariki pengine wewe ulikuwa na mwaka mmoja ama miwili tu. Alizungumza pale yule jamaa kwa sauti ya dharau ya kiutani utani hivi, na huku wengine walikuwa wanacheka kidogo. Ni kweli bwana, yule mzee alifariki nikiwa darasa la pili, muda mrefu sana. Alizungumza vile mwingine ambaye umri wake ulitofautiana kwa miaka 8 hivi na Inspector Elvis. Japo kimtazama kwa haraka haraka ungesema kwamba alikuwa anakaribia kuwa mzee, na hiyo ni kutokana na mfumo wake wa maisha. Unajua, hata mimi nimepata kulisikia jina hilo kwenye simulizi moja vya kusikitisha sana ya kijana wake ambaye anaitwa Hamisi Komba.
Alizungumza vile Elvis, na hapo mzee akaonekana kunyongea kidogo. Hilo tukio bwana lilitusikitisha wengi sana miaka hiyo. Na mara nyingi ninapokatiza katika eneo hili huwa nakumbuka sana tukio hili. Alizungumza vile yule mzee kwa sauti ya kupoa kidogo. Kwa nini mzee, kwani walikuwa wanakaa katika eneo hili pia na wao? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ya mshangao na udadisi kidogo. Ndio, walikuwa wanakaa katika eneo hili hili, alizungumza vile ule mzee huku akiwa anatazama pembeni ya nyumba ile kubwa ya Muhando ambako kulikuwa na gofu la nyumba lenye kuzungukwa na kichaka kikubwa cha nyasi ambacho hiki kilikuwa kimepakana na eneo la makaburi ya kanisa Katoliki. Ile pale ndio ilikuwa ni nyumba ya Komba Mafagio. Alizungumza vile ule mzee mtu mzima kwa sauti ile ile ya kinyonge vile vile. Kwa hivyo siwezi kupata mtu wa kuzungumza naye aweze kunieleza vizuri. Alikuwa anawaza vile Elvis huku akiwa anatazama lile gofu kwenye kichaka. Na ndipo palikuwa na nyumba ya mjomba wake huyo Neema, na yeye alikuwa ni dereva wa magari ya mizigo. Alizungumza vile yule mzee, na hapo Inspector Elvis alimtazama kwa haraka haraka kuona alikuwa anazungumzia nyumba ipi. Akamwona akiwa anatazama nyumba ile ya mzee Muhando. Unamaanisha kwamba hii nyumba ya marehemu mstaafu Muhando? Aliuliza vile Elvis akiwa anaitazama nyumba ya Muhando kwa mshangao kidogo. Ndio. Hili eneo alinunua Bwana Muhando siku chache tu mara baada ya mwenye eneo hili kukutwa amejiua pamoja na familia yake yote. Hapo kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwa Inspector Elvis mara baada ya kupewa maelezo yale. Ilikuwa ni mara baada ya kuambiwa kwamba sehemu ile ambayo imejengwa nyumba ile kubwa ya mzee Muhando eti ni eneo ambalo palikuwa na nyumba ya mjomba wake na Neema. Imekuwaje mtu aliyefunga faili la kesi yake na Neema ndo aje kumiliki eneo lake na Neema pia? Lakini mbona inasemekana kwamba ile eneo alidhulumu tu? Alizungumza pale jamaa yule mwingine ambaye huyu alikuwa amepishana miaka kama 8 hivi na Inspector Elvis. Hapo Inspector Elvis akajua kabisa kwamba kuna habari nyingi ataendelea kuzipata. Wanajua hilo jambo kila mmoja liliona, lakini hakuna aliyeweza kulizungumza zaidi ya kubaki tu kama tulivyosimuliwa kwamba mjomba alikuwa anadaiwa na tajiri mmoja anayeitwa Philip Ngaga ambaye alitaifisha nyumba yake pamoja na eneo na baada ya kumuuzia Bwana Muhando. Alizungumza vile yule mzee mtu mzima. Da, watu hawana huruma kabisa ise. Kwa hivyo wakajimilikisha kabisa mali za marehemu yani. Alizungumza vile Inspector Elvis kwa namna fulani ya kama jambo ambalo lilikuwa limeshapita hivi na halina tena namna ya kusaidia. Ni wakati ule kweli kweli yani, maana walichokifanya kipindi kile kilimuumiza sana kila mmoja aliyesikia. Alizungumza vile yule mtu mzima kwa sauti iliyokuwa imepoa kidogo, na mpaka hapo Inspector Elvis aliona kwamba alikuwa anaenda kupata habari ambazo zitamsaidia sana katika uchunguzi wake. Lakini kabla hajauliza swali jingine ili kupata habari zaidi, mara akamwona RCO Kachinga akiwa anatoka pale ambapo alikuwa amekaa pamoja na wenzake. Alikuwa anaelekea upande wa barabarani huku akiwa anaongea na simu ambayo ilionekana wazi kwamba kulikuwa na taarifa ya kushtua kidogo. Do. Kumbe ni mambo ambayo kila mmoja aliyajua, lakini hakuna aliyeweza kusaidia. Alizungumza vile Elvis huku bado macho yake akiwa anamsindikiza tu RCO Kachinga ambaye huyu alikuwa anaonekana akienda moja kwa moja mpaka pembezoni mwa barabara ambako hapakuwa na watu wengi. Nani sasa angethubutu? Na wanaenda wapi wakati kesi ya ngedele ya wizi wa mahindi unampelekea nyani? Aliuliza vile yule mzee na kuwafanya watu wote pale wacheke kidogo, na kwa Elvis macho yake akiwa kule kwa RCO Kachinga ambaye sasa alikuwa ameshamaliza kuzungumza na simu. Na wakati ule ule simu ya Elvis ilianza kuita. Elvis alitoa simu yake mfukoni na kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba ilikuwa ni simu kutoka kwa Inspector Doris. Alitazama tena kule ambako alikuwepo Kachinga. Alimuona akiwa anaelekea kwenye gari lake la kazini huku akiwa anapiga simu sehemu nyingine na kuiweka sikioni. Japo Elvis alikuwa anatamani sana kuendelea na maongezi yale pamoja na yule mzee ili kupata habari zaidi, lakini akalazimika kusogea pembeni kusudi kuzungumza na simu ya Doris. Hello Doris, aliita vile Inspector Elvis mara baada ya kusogea pembeni akijifanya kwamba bado alikuwa hajamuona Bwana Kachinga ambaye sasa alikuwa anaondoka na gari lake katika eneo lile la msibani. Upo wapi afande? Kuna tukio la mauaji limetokea maeneo ya nyumbani Pisiroji kule. Alisikika vile Inspector Doris ambaye alikuwa ni msaidizi wa Inspector Elvis. Okay, sawa basi, wacha nichukue bodaboda niwahi kule mara moja. Alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anatembea kuelekea barabarani kwenye sehemu ambapo zilikuwa zimesimama bodaboda, maana ile aliyokuwa amekuja nayo ilikuwa imeshaondoka tayari. Ina maana kwamba Afande Kachinga naye amepigiwa simu na kupewa taarifa kama hii, maana uondokaji wake ulikuwa ni wa taharuki kweli kweli. Alikuwa anajiwazia vile Inspector Elvis.
Maeneo ya Mfaranyaki pembezoni mwa barabara inayokwenda Matarawe, mita chache kutoka kwenye soko la wakulima upande wa kulia wa barabara, upande ambao ulikuwa na safu ya viwanda pamoja na magereji na kituo kikubwa cha mafuta. Usawa ule ule wa viwanda lilionekana eneo moja kubwa sana ambalo hili lilikuwa limezungushiwa ukuta kama uzio wa eneo lile, yani fence, na kwenye lango la eneo lile kulikuwa na maandishi makubwa sana yaliyoandikwa GM Auto Garage. Ndani ya eneo hili kulikuwa kunapatikana magari mengi sana, na watu ambao walikuwa na mafundi walikuwa wanaendelea tu na kuyatengeneza magari hayo kwa namna ya tofauti tofauti. Yapo yaliyokuwa yanatengenezwa upande wa injini, wapo waliokuwa wanatengeneza upande wa umeme wa magari, wapo waliokuwa wanashughulikia upande wa matairi kuanzia diff, axle, shock up na mifumo ya brake, na pia wapo waliokuwa wanashughulikia upande wa miili ya magari, yani body, kwa kunyosha na kupaka rangi vile vile. Kazi ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya jengo moja kubwa sana mle mle ndani ya uzio lenye ukubwa mfano wa gara kubwa hivi. Hakika ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa busy sana na kazi. Moja kati ya magari yaliyokuwepo katika eneo hilo la gereji lilikuwa ni gari la Mercedes Benz W211 mali ya kijana George Mango. Lakini wakati ule ule mle ndani ya lile jengo kubwa pale gereji kulikuwa kunasikika sauti moja ya vishindo vya kupigwa kwa kitu fulani kama furushi la mzigo fulani hivi, na sauti zile zilikuwa zinaenda sambamba na kilio cha binadamu. Mama nakufa, bosi utaniua bure. Wale jamaa walishtukia mchezo mapema wenyewe. Ilikuwa nasikika sauti fulani ambayo ilionyesha kwamba ilikuwa katika maumivu makali sana. Mpuuzi sana wewe, ni uzembe wako ndio ulisababisha ukose gari, alisikika George akiwa anazungumza vile kwa ukali kweli kweli, ikiwa anafuatwa na vishindo vya kupiga zaidi. Ni kweli huyo alikuwa ni George ambaye alikuwa amesimama na wenzake wawili, na huku alikuwa ameshikilia kipisi cha chuma ambacho kilikuwa kimechongoka na kutengeneza ncha kali sana. Mbele yao alikuwa anaonekana mtu mwingine aliyekuwa amening'inizwa kwenye winchi ya kuinulia injini au gearbox za gari, na huku alikuwa anavuja damu nyingi ambazo zilikuwa zinatoka kwenye majeraha ambayo yalikuwepo katika mwili wa kijana huyo. Inaonyesha walikuwa wameshaambiwa kwamba mimi ndio nitaenda kuiba lile gari, alizungumza vile yule kijana ambaye alikuwa amening'inizwa, lakini hakupewa nafasi ya kumalizia hata kuzungumza maneno yake, maana alishushiwa nondo ya tumbo na kumfanya atoe sauti ya maumivu, na huko nondo nyingine mbili zilikuwa zinafuata nyuma yake. Mshenzi mkubwa wewe, na uzembe wako tu huo, na lile gari tayari lilikuwa limeshapata mteja, alizungumza vile George kwa hasira kweli kweli, na kwa alikuwa anaendelea kushusha nondo tumboni kwa kijana yule zaidi na zaidi. Simu iliyokuwa inaita mfukoni kwa George ndiyo iliyokuwa imemsitishia kipigo kijana yule, maana George aliacha kumtandika yule kijana na kutoa simu yake mfukoni, na kisha alitazama na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni Arasio Kachinga. Kuna kitu gani tena hapa? Alijiuliza vile kijana tajiri George Mango. Ukweli ni kwamba simu ile ilimshtua sana George kabla hata hajaipokea. Alo mzee Kachinga, niambie, alizungumza vile George mara tu baada ya kupokea simu ile kutoka kwa Arasio Kachinga. Vipi, uko wapi George? Aliuliza vile Kachinga huku sauti yake ikionyesha wazi kwamba alikuwa katika hali fulani hivi ya taharuki. Nipo gereji hapa, vipi, kuna lolote? Aliuliza vile George kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari kubwa vile vile. Ina maana kwamba hujasikia kwamba tayari Sefu ameshauawa? Aliuliza vile Kachinga kwa mshangao wa hasira kweli kweli, swali ambalo lilimshtua sana George na kujihisi mikono na miguu yake inatetemeka kwa mshangao na uoga, na kwa lile chuma ambalo lilikuwa limetapakaa damu likimchomoka mkononi na kuanguka chini pale pale. Naambia ni kwamba kuanzia sasa muwe makini sana, mjue kwamba kuna mtu atakuwa anatuinda wote nyie pamoja na mimi, alisikika vile tena Arasio Kachinga kabla ya simu kukatwa. Na pale George alionekana akiwa analegea kwa kunyong'onyea, na kwa alikuwa anatafuta sehemu ya kukaa ambapo alikaa kwenye tairi la gari ambalo hili lilikuwa limelazwa tu pembeni na pale ambapo alikuwa amesimama. Mpuzi gani ambaye ameanza kutufanyia hivi? Alijiuliza pale George huku akiwa anajishika kichwani kwa mikono yake yote miwili. Huyu ndiye George Kenneth Mango, kijana tajiri ambaye miaka 22 iliyopita alimuua kwa mikono yake kijana Hamisi, kijana ambaye kwa sasa anamiliki lile gereji kubwa sana la kisasa ambalo limejizolea wateja wengi sana hapa mjini Songea, na pia alikuwa anauza spea za magari ya aina zote, ambapo alijipatia wateja wengi sana karibu kanda nzima ya kusini na nyanda za juu kusini mwa mikoa ya Tanzania. Kitu ambacho wengi walikuwa wakijui ni kwamba kijana huyu George alikuwa anakusanya bidhaa hizo na spea za magari kwa kuziba kutoka kwa nchi jirani za Malawi pamoja na Msumbiji, ambako huko alikuwa haibi spea peke yake, alikuwa anaiba hata magari na pikipiki za kisasa zote alikuwa anaiba na kuja kuzifanyia marekebisho katika gereji yake.
na kuja kuuza upya kama magari yaliyotumika, yani used cars, na sio nje ya nchi pekee. Kwa upande wa magari walikuwa wanaiba hata hapa nchini, ambapo hawakujali kabisa kama mtu atakayekuwa anamwibia atakuwa anatoka salama ama watamuua pia. Walichokuwa wanajali wao ni kwamba wanapata gari walilokuwa wanalihitaji na kisha wanakuja kwenye gereji kulifanyia marekebisho na muonekano mpya na kisha kuliuza upya. Inspector RVC pamoja na Bwana Kachinga ni kama waliongozana kuingia pale nyumbani Peace Lodge hivi. Alitangulia Bwana Kachinga na kupishana kidogo na RVC ambaye aliingia kama dakika 4 mbele na kukuta eneo lote limejawa na watu kibao, na kwa polisi wenzake waliotangulia pale walikuwa wanajaribu kudhibiti raia wasije kulisogelea gari hilo. RCO Kachinga alikwenda moja kwa moja kwenye gari na kisha kuchukulia ndani yake. Alichokiona kilimshtua sana Kachinga, kilimfanya atamani kuanguka kwa kihoro, maana Bwana Sefu akiwa amelala kwenye siti ya gari, jeraha kubwa lilikuwa linaonekana shingoni mwake. Damu iliyoanza kukauka ilikuwa imetapakaa katika eneo lote la mbele ya gari hiyo aina ya Range Rover. Hapo RCO aligeuza sura yake na kutazama pembeni, na ndipo alimuona Inspector Elvis. Inspector, waendelea tu na uchunguzi na kisha utanipatia ripoti, lakini usisahau jioni tuonane kama nilivyokuambia asubuhi. Alizungumza pale Kachinga na kisha aliondoka zake kuelekea kwenye gari lake. Uso wake ulionyesha wazi kwamba alikuwa katika huzuni na hofu kubwa sana. Hapo Inspector Elvis alitazama ndani ya gari akaona kile ambacho alikuwa amekiona Kachinga, lakini yeye aliweza kuona vitu vingine zaidi, ikiwa ni pamoja na ile bahasha iliyokuwa na pesa na vifaa mbalimbali vya bastora, ikiwa inaonyesha wazi kwamba kifuniko cha bastora ile ndicho kilitumika kumuua Sefu, kwa sababu kifaa hicho kilikutwa na damu nyingi sana iliyokuwa imeganda. Na kingine ambacho Inspector Elvis alikigundua ndani ya gari hilo yalikuwa ni maandishi ambayo yaliandikwa kwa damu katika eneo la juu ya gari hilo, yani kwenye roof, lakini ilikuwa ni kwa ndani. Anastahili kufa, alisoma vile Inspector Elvis yale maandishi aliyokuwa anaonyesha kwamba yalikuwa yameandikwa kwa kidole ambacho kilikuwa kimechovya kwenye damu. Kazi ishakuwa nzito hii. Inspector akajikuta akiwa ananong'ona vile mwenyewe na alikuwa anatoa kijinotibuku chake na kisha kuandika mambo mawili matatu, ikiwa ni pamoja na jina la marehemu ambalo hili walilipata kwenye kitambulisho chake cha kupiga kura. Mara baada ya kumaliza uchunguzi wake, inspekta aliondoka zake na kupeleka mwili wa marehemu Sefu wakitumia gari la polisi ambalo hili lilikuja mwanzo kabisa na wale askari waliotangulia, na gari lile aina ya Range Rover likipelekwa kituo cha polisi. Mwili wa Sefu ulipelekwa katika hospitali ya mkoa. Taarifa ile iliwashtua watu wengi sana, hasa raia ambao walianza kuingiwa na wasiwasi juu ya mauaji yaliyokuwa yameshaanza kutokea. Huyu ambaye ndani ya siku moja tu ameshaua watu wawili alikuwa ni nani? Taarifa zile zilizidi kutapaka kwenye mitandao ya kijamii na kuwafikia mamilioni ya watu. Mji ulizizima kwa taarifa za kifo cha kijana maridadi Sefu, mmiliki wa nyumbani Peace Lodge na muuzaji mkubwa sana wa madawa ya kulevya. RPC Kenneth Mango pamoja na staff officer Othman Lilunguru nao pia walipata taarifa zile za kifo cha kijana maarufu kutoka kwenye familia yenye historia pamoja na heshima kubwa sana hapa mkoani, Bwana Sefu Idi Mtumbuka. Kwani hiki kifo pia kitakuwa kinahusiana na kifo cha mstaafu Mwando? Aliuliza pale staff officer wakati akiwa anapewa taarifa na RCO Kachinga. Bado hatujatambua lolote lile. Nasubiri tu ripoti kutoka kwa mpelelezi Inspector Elvis ndiyo itakayonipatia majibu, alizungumza pale RCO. Mchana wa siku ile ulipita kwa mzizimo wa mji mzima wa Songea. Simulizi za kila aina zilisikika katika mji huu wa Songea. Kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na vifo ambavyo vilikuwa vimeanza kutokea mjini hapa. Majira ya saa 1:30 usiku, Inspekta akiwa njiani anatoka kituoni kuandika ripoti yake juu ya kifo cha Sefu, ndipo alipopokea simu kutoka kwa RCO mkuu wake wa kazi ASP Alois Kachinga na kumweleza kwamba wakutane Mtini Pabu kusudi amtekelezea yale ambayo alikuwa amemwahidi kutokea asubuhi. Haina shida kabisa afande, ndio naelekea huko sasa hivi hapa, alizungumza vile Inspector Elvis na kisha kubadilisha uelekeo na kuelekea kule ambako alikuwa amekubaliana kwamba wakutane. Mida ile ile pia ndio mida ambayo Dr. John Masamaki naye alikuwa amepokea simu kutoka kwa RCO kwamba elekee Gym Club kusudi wakazungumza mawili matatu. Naye hakuchelewa, aliondoka nyumbani kwake akimwaga mke wake kwamba kuna sehemu anaenda mara moja na hatochelewa kurudi usiku ule. Masamaki hakujua kabisa kwamba huko Gym Club alikuwa ameandaliwa kitu gani. Yeye alichukua tu bodaboda na kisha kuelekea sehemu hii. Yeye alichukua tu bodaboda na kisha kuelekea sehemu ile. Na huku njiani alikuwa anatafakari tu ufufuo wa tukio lile la mwaka 1995 na kujaribu kuyapotezea mawazo hayo ambayo aliona kama yanazidi kumnyima raha. Lakini kweli ni kwamba majaribio hayo yaligonga mwamba na mawazo juu ya kifo cha Bwana Buhando yalizidi kuchukua nafasi kichwani mwake Bwana John Masamaki. Mida hii katika maeneo ya Mtini Pabu kulionekana kuchangamka sana sana. Watu pamoja na magari, vijana kwa wazee, wa kike kwa wa kiume. Wasichana pia walionekana kuvaa nguo za kushawishi, na kama ungefanikiwa kuona usingeshangaa pale ambapo ungeenda kununua nguo ya mtoto mdogo kwa machinga na kutajiwa bei ya gauni la send off. Maana ni wazi kabisa kwamba wasichana wengi walikuwa wananunua nguo za watoto na kisha kuzivaa wao wenyewe. Walikuwa wanapendezewa na jinsi ambavyo maungo yao ya mwili yalikuwa yanabaki wazi bila kujali baridi ya Songea kwa msimu huu wa kiangazi, na ikitokea akavaa nguo ndefu basi lazima itakuwa ya kubana tu na kuchora maungo yake yote ya mwili, kiasi kwamba ungesema kwamba atakuwa ameficha vitumbua katika eneo lake la mbele. Kwa ufupi ni kwamba eneo lote la nje katika pabu ile ya Mtini lilitapakaa viti na meza ambavyo vingi vilikuwa vimeshakaliwa na watu tayari. Eneo hilo hilo pia upande wa karibu na jikoni alionekana dada mmoja ambaye alikuwa amevaa gauni la moja kwa moja, yani dera. Alikuwa na fimbo mkononi pamoja na mkoba kwa pani, na japo ilikuwa na usiku, lakini alikuwa amevaa miwani yake ya jua usoni mwake. Alikuwa amesimama tu anatazama upande wa barabara kuu, na hakukuwa na shaka lolote kwamba alikuwa ni kipofu. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana, basi na moja kwa moja utatambua kwamba mwanamke huyu alikuwa ni kipofu. Bibi, hebu muone kwanza huyo dem. Ni kipofu lakini ni mzuri. Ilikuwa ni sauti ya msichana mmoja hivi mlevi ambaye alikuwa ameongozana na kijana mmoja wa kiume ambaye walikuwa wanakatiza katika eneo hilo la jikoni na kuelekea upande wa vyooni. Sijui kama wahuni watamwacha salama huyo kipofu hapa, alizungumza vile yule kijana aliyekuwa ameushikilia mkono wa mpenzi wake ambao walishika tu na kuelekea zao kule chooni. Ila yule jamaa yako polisi yule lazima atakuwa na kugonga yule. Sidhani kama ni rafiki yako wa kawaida yule, alisikika yule jamaa aliyemshika mkono mpenzi wake akiwa anamaliza yule mwanamke. Amgonge nani sasa? Yule rafiki yangu tu jamani, alizungumza vile yule mwanamke, japo sauti yake ilikuwa ni ya kilevi kidogo, lakini alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa anajitetea uongo. Tensia alitabasamu kidogo na alikuwa anatazama upande ule ule wa barabara. Tensia ambaye ni kama alikuwa anasubiri kitu fulani hivi, aliendelea tu kutazama upande wa barabarani ambako ndio usawa wa ukumbi wa nje wa baa ile waliotapakaa watu wengi sana waliokaa kwenye viti vyao vya kuzunguka. Meza zilikuwa na vinywaji pamoja na vyakula. Wengi walikuwa wanaonekana walikuwa wameelewa kweli kweli. Dakika 5 baadaye Tensia aliona wale wapenda nao wakiwa wanatoka chooni wakiwa wameshikana mikono vile vile kama mwanzo. Hakushangaa sana Tensia kuwaona vile, kwa sababu ukiachilia mbali kwamba walikuwa ni wapenzi, lakini pia walikuwa wameelewa sana na alikuwa amewaona muda mrefu sana wakiwa wanakunywa pombe pale kwenye viti vya nje. Pia na wote kuna kataa bure tu wewe, lakini yule jamaa ni mtu wako kabisa, mimi najua. Tensia aliyekuwa busy tu anatazama upande wa barabarani akasikia sauti ya yule kijana mlevi mwenye demu wake akiwa anazungumza vile. Lakini bibi, nikwambie mara ngapi kwamba yule sio mtu wangu jamani? Alikuwa analalamika vile yule mwanamke, na Potensia alitabasamu tumboni, maana mambo ya mapenzi ilikuwa ni vitu ambavyo vilimpita mbali kidogo, kwa sababu yeye hajawahi kabisa kupendana na mwanaume yeyote ule, hasa ukichukulia alikuwa amekulia kwenye taifa ambalo sio jamii yake, na muda mwingi alikuwa anatumia kwenye masomo na mazoezi tu ya mapigano. Yaani kumbe huyu demu bado yupo tu hapa, ama anasubiri kuomba chakula nini? Alizungumza vile yule kijana wa kiume huku akiwa anaacha maongezi ambayo alikuwa anazungumza mwanzo, yaliyokuwa yanaonekana wazi kwamba alikuwa amechukua muda mrefu. Pengine utajuaje sasa? Unadhani atakuwa anasubiri kitu gani hapo karibu na maeneo ya jikoni? Alizungumza vile yule msichana, na hapo yule kijana wa kiume alisimama na kumlazimu na yule wa kike pia kusimama. Unataka nini sasa? Aliuliza yule msichana kwa ukali. Wacha nimpatie bukujero akanunua chips kavu alafu aondoke. Alizungumza vile yule kijana huku akiwa anajipekua pekua mfukoni kutafuta hiyo bukujero. Hebu twende huko. Wewe ndio unajifanya kwamba ni baba huruma sana, si ndio? Alizungumza vile yule msichana kwa sauti iliyojaa hasira kweli kweli, huku akiwa anamvuta mkono yule kijana. Lakini Pamela, ni kwa nini usiwe na... Alizungumza vile yule kijana huku akiwa anakokotwa kuelekea kule kwenye viti, na sauti yake ilikuwa na mezo na sauti kubwa ya muziki na kufanya Tensia asiweze kusikia maneno ambayo alikuwa anazungumza baadaye. Mpuuzi sana we mwanamke, umaskini sini wako mwenyewe. Kwani mimi nimemuomba huyo mjinga mwenzako? Alikuwa anawaza vile Tensia huku akiwa anatabasamu, macho yake akiwa busy tu kule barabarani, wakati Tensia anaendelea tu kushangaa upande ule.
Mara akashtuka kumwona msichana akiwa anakuja mbele yake huku akiwa anamtazama kwa namna fulani ya kumshangaa hivi. Alikuwa amevalia nguo ambazo zilikuwa zinafanana kabisa na sare za wanawake wa hudumu wa pale Mtini Pub, ambaye alisogea mpaka pale ambapo alikuwa amesimama Tensia. Alisogeza macho karibu na uso wake kama alikuwa anataka kuhakikisha jambo fulani hivi, na alipojiridhisha akaachana naye na kusimama pembeni yake, na yake wanatazama upande ule ule ambao Tensia alikuwa anautazama. Tayari watu walikuwa wameshaanza kukusanyika nyumbani kwa mzee Mtumbuka kwa ajili ya msiba wa kijana wao Sefu. Ukweli ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa wengi, ukiachilia mbali wazazi wa Sefu Mtumbuka, ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Lakini wale vijana wanne walikuwa wanajilaumu sana kwamba walikuwa wamepeleka fedha siku ile asubuhi kwa mtu ambaye kumbe muda mfupi tu mbele ataaga dunia. Pia ningejua nisingepeleka kabisa ule mzigo mzee, alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana wanne. Lakini swala likabaki pale pale tu kwamba angejua vipi wakati hata marehemu mwenyewe hakujua kwamba atakufa. Katika watu waliokuwepo pale msibani walikuwepo pia kina RC Kachinga, kijana George na wenzake wa kina Chiza, Justin pamoja na Ngaga, ambao hawa wote walikuwa wamesimama pembeni kwenye mwanga hafifu ambao kwa haraka usingeweza kuwafahamu labda kwa kuwasogelea zaidi. Jamani, hapa lazima tufanye jambo kabisa. Vinginevyo anasema kwamba tutaisha wote, alizungumza pale George, huku wote sura zao zilikuwa zinaonyesha waziwazi kwamba zilikuwa zimekosa amani. Nadhani la kwanza ni hilo tu la kulinda heshima yetu kwa kuzuia siri isitoke nje, ambako Elvis pamoja na Masamaki huku alikuwa anaelekea kwenye kitego chetu, alizungumza pale RC Kachinga, huku wengine wakiwa wanamsikiliza wape mkakati wa pili wa mpango. Lakini pili, kujilinda sisi wenyewe. Kila mtu anahitajika kutembea na bastora yake muda wote, alizungumza pale Kachinga kwa msisitizo kweli kweli. Na tatu, tumsake Neema na tuiondoe kabisa roho yake, maana naamini kwamba yeye ndiye anayepanga mipango yote ya kulipiza kisasi, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anafahamu kilichotokea, alizungumza pale RC Kachinga. Na hapo Chiza kauliza swali, sasa tutaanzia wapi kuchunguza sehemu ambayo anaishi Neema, wakati kila mmoja anaamini kwamba Neema alishakufa miaka mingi iliyopita? Lakini Kachinga alionekana kulipuuzia tu swali hilo. Hilo naombeni mniachie mimi. Cha msingi kwa sasa wasilianeni na wale vijana waliopo gym pamoja na Mtini Pub, kusudi hawa wapuuzi wakilewa tu waingizwe kwenye magari na kisha kwenda kuuawa mazima, alizungumza vile RC Kachinga. Na kikao kilisha pale na wao wakarudi kukaa sehemu ambayo kulikuwa na waombolezaji wengine, na huku George alikuwa amebakia tu pale pale na kutoa simu yake mfukoni, na kisha alipiga simu ile na kusubiria simu ipokelewe. Ni kweli kabisa ikuchukua muda mrefu simu ile ilipokelewa na kumfanya George Mango akutane na sauti kali sana ya muziki. Sada, vipi huyo mtu ameshafika hapo? Aliuliza pale George kwa sauti ya chini kidogo. Bado sijamuona, nadhani bado atakuwa hajafika, lakini akija lazima nitamuona, alisikika vile mwanamke huyo akijibu, ambaye huyu alikuwa anaitwa Sada. Sasa hakikisha unamuwai, asije akahudumiwa na mhudumu yoyote ule. Wakina Dibu wapo hapo wanamsubiria leo tu waje kumchukua, alisitiza vile George, na kisha alikata simu, alafu alipiga simu ile sehemu nyingine tena. Sasa tunakwenda moja kwa moja mpaka pembezoni mwa makazi ya madaktari wanafunzi wa chuo cha RMA, ambapo hapa palikuwa na jengo moja kubwa sana kwa marefu na mapana yake, lakini sio ghorofa. Lilikuwa limepambwa tu na bango kubwa lenye maandishi yaliyotengenezwa kwa taa za rangi mbalimbali ambayo yalikuwa yanasomeka Gym Night Club. Nje ya jengo hilo palionekana magari machache na pikipiki kubwa za kisasa. Watu ndio kama walikuwa wanaingia pale gym, na wengine walikuwa ni wawili wawili, wakimaanisha kwamba walikuwa ni wapenzi. Japo wapo pia walikuwa wanakuja mmoja mmoja kwa ajili ya kustarehe na pengine kuondoka na mwanamke ambaye atavutiwa naye pale pale, kama ambavyo tunaweza kuona msichana mmoja aliyevalia suruali nyeusi na kishati cha bluu akiwa amesimama nje ya gari moja Toyota Vitz, ambalo hili ni moja kati ya magari ambayo yalikuwepo pale katika maegesho ya magari ya gym. Na huku muda wote macho yake yalikuwa kule ambako ilikuwa inatokea barabara ya kuingilia pale klabu. Mara simu ya msichana yule ilionekana kuanza kuita, naye alitazama simu yake kuangalia mpigaji alikuwa ni nani, na kisha aligeuka na kutazama ndani ya gari ambalo hili lilikuwa limeshushwa vioo na ndani yake kulikuwa na watu wawili. Walikuwa ni vijana wa kiume ambao hao walikuwa wameshiba kwa miili yao. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa wanafanya mazoezi ya kutunisha misuli yao na kunyanyua vitu vizito. Bosi huyo bando, bosi anapiga huyo, bosi huyo anapiga, alizungumza pale yule msichana ambaye alikuwepo pale pia. Pokea sasa, unashangaa nini kada? Pokea sasa, mwambie kwamba bado mtu hajafika, alizungumza pale yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Bando.
Na hapo Kadara ama Kada kama alivyokuwa anafahamika kwa urahisi alipokea simu ile haraka. Niambie bosi, alizungumza vile yule msichana mara baada ya kuiweka simu ile sikioni. Vipi Kada, huyo jamaa ameshafika hapo? Ilisikika sauti ya George ambayo ilikuwa katika mfumo wa kunong'ona hivi, na wakati ule ule iliingia pikipiki moja aina ya boxer ikiwa imebeba abiria wa kiume ambaye huyu alishuka na kisha kulipia bodaboda ile. Bosi, naona ndio anaingia hapa sasa hivi, ameshushwa na bodaboda, alizungumza vile Kadala na kulikuwa na washtu wake na bando waliokuwa ndani ya gari kwa kutumia ishara. Muwai haraka sasa, hakikisheni hachomoki mkononi mwenu mpaka mmetoa roho yake. Mpango ni ule ule tu tuliopanga toka muda mrefu, alizungumza vile George kwa msisitizo na kisha alikata simu ile. Kadala naye aliweka simu yake mfukoni huku akiwa anamtazama yule mtu ambaye alikuwa ameshuka kutoka kwenye bodaboda ambaye sasa alikuwa anaelekea kwenye mlango wa kuingilia kwenye ukumbi ule mkubwa wa Gym Club. Kaeni tayari sasa, nikiingia tu na nyinyi mnanifuata. Muwe karibu sasa kusudi akilewa tu mnaondoka naye, alizungumza vile Kadara huku akiwa anatoka kwa mwendo wa haraka kuelekea kule kwenye mlango wa kuingilia ukumbini. Anko, anko, samahani anko, alikuwa anaita vile Kadala na kumfanya yule jamaa aliyekuja na bodaboda kugeuka na kutazama kutokea kule ambako Kadala alikuwepo, ambaye huyu alikuwa ameshamkaribia tayari. Vipi, unaniita mimi? Aliuliza vile yule jamaa huku akiwa anasimama karibu kabisa na mlango wa ukumbi. Ndio, ni wewe, lakini samahani sana kwa usumbufu ndugu yangu, alizungumza vile Kidawa kwa sauti fulani vya ucheshi na unyenyekevu, na huku tabasamu lilikuwa limetawala usoni mwake na kumfanya mtu huyu kushangaa kidogo. Ilikuwa inaonyesha kwamba ni kama hakutarajia jambo hili, maana hata huyo msichana pia hakuwa anamfahamu ni nani. Bila shaka wewe ndio Dr. John Masamaki, alizungumza vile Kadala kwa sauti ya kirafiki iliyokuwa imejaa tabasamu ndani yake. Yes, ni mimi. Vipi, una ujumbe wangu nini? Aliuliza vile Dr. John Masamaki akiwa anadhania kwamba msichana huyu alikuwa na ujumbe wake pengine kutoka kwa mkuu wake Kachinga ambaye alimuita sehemu ile. Ya, naweza kusema kwamba ni ujumbe japo sio ujumbe. Mzee amesema kwamba atachelewa kidogo kuja maana alipita msibani, lakini amesema kwamba nikupatia kampani mpaka atakapokuja yeye mwenyewe. Alizungumza vile Kadala huku akiwa anaongoza kuelekea ndani. Okay, sawa, hamna shida, lakini mbona sikupanga kuja kukaa sana hapa, nilikuja tu kumwona na kisha kurejea nyumbani, alizungumza vile Masamaki huku akiwa na sita kuingia ndani ya ukumbi ule ambao kwa kuchungulia tu mlangoni ungeona kwamba ndani kulikuwa na watu wachache. Kwa kuona vile Kadara ambaye alikuwa na mvuto na sura na umbo lake la Kibantu alimshika mkono Dr. John na kumvuta ndani. Usijali kabisa kwa hilo Dr. John. Kula, kunywa, chagua chochote ambacho unahitaji, alizungumza vile Kadara huku akiwa anasogeza mdomo usikioni kwa Bwana Masamaki. Hata nikikuhitaji wewe pia ni chague hicho, alitania vile Bwana Masamaki. Na hapo Kadara akamvuta Dr. Masamaki kifuani kwake na kuzungusha mikono yake shingoni kwa askari huyu mtu mzima. Ni wewe tu. Utakavyoona inafaa basi ni wewe tu. Leo niko tayari kwa ajili yako, alizungumza vile Kadala kwa sauti iliyojaa bashasha za mahaba na kumfanya Dr. Masamaki ameze mate kwa uchu. Wakisema basi naomba nitafutie pombe ya Johnny Walker ni changamshe damu kidogo hapa, alizungumza vile John Masamaki huku akiwa bado tu amekumbatiana na Kadara. Ondoa shaka kabisa baby. Pakae pale kwenye kona nije nikuletee tuje tupombeke we, na kwa baadaye nikupatie vitu ambavyo vitakufanya umsahau kabisa mke wako, alizungumza vile Kadala kwa sauti legevu na kimahaba ambayo iliashiria kwamba hakuwa anatania kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Inspector Elvis naye akiwa hana hili wala lile, alikuwa anatembea kwa mguu taratibu kuelekea mtini pabu ambako aliambiwa na bosi wake kwamba wakutane, na ndio wakati ambao walimkumbuka mpenzi wake Pamela. Huku akiwa anatembea, Inspector Elvis alichukua simu yake na kisha kupiga kwa Pamela, ambapo simu iliita kwa sekunde kadhaa tu na kukatwa. Maana ilisikika sauti ya mtu wa huduma akisema kwamba simu ambayo alikuwa anapiga ilikuwa inatumika. Inspector Elvis licha kwamba mpenzi wake huyo Pamela alikuwa ni msumbufu kweli kweli na mpenda pesa, lakini alikuwa anampenda sana masikini. Akapiga tena simu ile ambayo safari hii ilipokelewa kwa mara moja tu. Kwanza kabisa Inspector Elvis alikutana na sauti ya muziki na kelele za watu, ilionyesha kabisa kwamba Pamela alikuwa sehemu yenye watu wengi na muziki mkubwa. Halo? Halo? Alikuwa anaita vile Inspector Elvis bila kujibiwa zaidi ya kusikia tu maongezi yakiendelea sambamba na muziki mkubwa. Tatizo baby, unadhani kwamba mimi nakudanganya? Yule ni rafiki yangu tu, wala sina mahusiano naye. Ilikuwa ni sauti ya kike, sauti ambayo Inspector Elvis asingeweza kabisa kushindwa kujua ilikuwa ni ya nani, kwa Kwa sababu ilikuwa ni sauti ya mpenzi wake kabisa Pamela, msichana ambaye alikuwa yupo kwenye mipango ya Elvis kwenda kupeleka barua ya posa nyumbani kwao, na tena alikuwa anazungumza vile akionyesha kwamba alikuwa ameshalewa. We haya tu, maana yule ni afisa yule unajua, na wale huwa wanatembea na bastora wale muda wote. Wasije kunifyatulia kichwani siku moja ndugu zangu akabaki tu ananililia mimi. Ilisikika sauti ya kiume akiwa anazungumza vile kwa pozi fulani hivi la kilevi, na wote walishika kivivu mara baada ya kuzungumza vile. Mbona kama simu yako inawaka vipi? Au kuna mtu amekupigia tena? Ilisikika tena sauti ile ya kiume. Kuna mpunzi mmoja hivi ananisumbua eti ananitaka. Alizungumza vile Pamela ambaye alionyesha wazi kwamba hakujua kabisa kama ile simu kumbe alikuwa ameipokea, na Elvis alikuwa anasikia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza. Ukweli Inspector Elvis hakutamani kabisa kuendelea kusikia maongezi yale. Alikata ile simu na kupiga tena. Wakati huo alikuwa anakaribia mtini pabu, na simu ile japo ilichelewa kupokelewa, lakini baadaye ilipokelewa ndio. Wewe nilikwambia kwamba mimi nitakuwa na mama au? Elvis alikutana na sauti ya ukali ambayo ilikuwa imejaa hasira kweli kweli ya mpenzi wake Pamela. Lakini mbona hapo sio hospitali Pamela? Alizungumza pale Elvis huku akiwa anazidi kusimama asizidi kusogelea ile pabu, maana kelele za muziki zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Yaani kwa kweli mimi nasema kwamba unanichosha wewe mwanaume. Alizungumza pale Pamela kwa sauti kali na hasira kweli kweli. Lakini Pamela, Elvis alikuwa anataka kuzungumza, lakini akasita kidogo kama vile kuna kitu alikuwa anasikilizia hivi. Lakini nini? Lakini nini bwana? Hebu nitafute kesho basi. Yeye anataka mpaka mama aanze kunifikiria vibaya mimi. Mpaka hapo tayari Inspector Elvis alikuwa ameshakata simu tayari, akionyesha kwamba kuna kitu alikuwa amegundua. Shenzi sana wewe mwanamke. Unanifanya mimi mjinga kiasi hicho eh? Alizungumza vile Inspector Elvis kwa hasira kweli kweli, kwa akiwa anatazama kule kwenye bamba kwa watu walikuwa ni wengi sana maeneo hayo, walikuwa wamekaa kwenye viti vya nje, na Elvis alikuwa amesikia sauti ya muziki uliokuwa unasikika kwenye baa ndio ambao walikuwa wanasikika pia kwenye simu yake wakati anazungumza na Pamela. Ilionyesha wazi kabisa Pamela kumbe alikuwa kwenye baa ile ile. Kwa hasira sana Elvis alijipapasa kwenye eneo la kiuno usawa wa nyuma kabisa na mkanda, ni kama alikuwa anapapasa bastora hivi, na bastora haikuwepo katika kiuno chake. Hapo Elvis alianza kutembea kwa haraka sana kuelekea kule kwenye baa, na huko macho yake alikuwa anayapepesa huko na kule, akionyesha wazi kwamba alikuwa na uhakika kwamba Pamela alikuwepo pale pale baa. Maendeleo ya mipango yao iliwapatia amani ya kina George, Chiza, Justin pamoja na Ngaga. Bado walikuwepo pale msibani na mzee Kachinga, na huku mara kwa mara George alikuwa anawasiliana na wasichana wawili ambao hawa walikuwepo kwenye eneo la tukio katika mitego yao miwili ya kuwanasa Inspector Elvis pamoja na Masamaki, na mpaka sasa mmoja alikuwa ameshaingia kwenye mtego mikononi mwa msichana Kadara. Vipi Sadi anasemaje, bado tu Inspector hajaingia mtini pabu? Aliuliza vile RCO Alois Kachinga. Nimezungumza naye muda mfupi uliopita, alikuwa bado hajafika, nadhani atakuwa njiani sasa hivi. Alizungumza vile George, na wakati ule ule simu yake ilikuwa inaita. Kwa kuwa ilikuwa mkononi, basi alitazama jina la mpigaji na aligundua kwamba alikuwa ni Sada. Sada huyo, kuja kwanza nimsikilize. Alizungumza vile George huku akiwa anainuka na kusogea pembeni kusudi kuzungumza na simu ile. Niambie Sada, alizungumza vile George mara baada ya kupokea simu ile. Ndio naona anaingia hapa sasa hivi. Ilisikika sauti ya mwanadada Sada. Wakasema basi wajulisha kina Dibo na kisha wewe uhakikishe unakuwa wa kwanza kumhudumia. Fuata maelekezo yote ambayo nimekupatia. Alisisitiza vile George, na kisha alikata simu na kurudi kule kwa wenzake, na uso wake ulionyesha dalili za matumaini kidogo. Wewe tayari ameshaingia kwenye mtego, alizungumza vile George wakati anakaa, na hapo kila mmoja alionyesha hali fulani hivi ya tabasamu. Mara baada ya simu kukatika, msichana Pamela alizima simu yake na kuiweka kwenye pochi yake. Ni nani huyo? Aliuliza vile yule kijana ambaye alikuwa amekaa naye. Baby bwana, si nilikwambia huwa kuna mtu ananisumbua sumbua ananitaka? Alizungumza vile Pamela kwa sauti ya kulalamika kidogo na kupumbaza hivi. Okay, basi tuyaache hayo, alizungumza vile yule kijana kwa mtindo wa kukubali yaishe. Na kisha ni kama vile wote waliambizana kwamba wachukue glasi zao mezani na kupeleka katika midomo yao. Walipiga mafunda kadhaa ya vinywaji hivyo na kurudisha tena glasi zile pale mezani. Niambie baby, sasa tukitoka hapa tunaenda kwako ama gesti? Aliuliza vile Pamela huku akiwa anapeleka mkono wake kwenye shavu la mwanaume yule ambaye alilipapasa kidogo shavu hilo. Kwa nini nikalipia gesti wakati kabla hata yule jamaa hajamaliza kujibu, Pamela kamwona akiwa anainua uso wake na kutazama nyuma yake, Ni kama vile kuna mtu alikuwa anamtazama ambaye aligundua kwamba alikuwa amesimama nyuma yake. Nini, mbona umedua? Aliuliza vile Pamela huku akiwa anageuka kutazama kule ambako alikuwa anatazama huyo mpenzi wake. Pamela alishikwa na mshtuko mkubwa sana mara baada ya kumwona Inspector Elvis ambaye alikuwa amesimama tu nyuma yake. Elvis, alisikika vile Pamela akiwa anauliza kwa sauti iliyojaa mshangao mkubwa sana, na huku alikuwa anainuka kutoka pale kwenye kiti ambapo alikuwa amekaa asijue kabisa kwamba alikuwa amelewa. Pale pale Elvis alimshika begani na kumkandamiza chini kwa nguvu na kumfanya Pamela akae tena pale pale kwenye kiti kama akiwa ametupwa hivi. Kwa mara ya kwanza kabisa leo nilifikiria kuwa nashukuru nimeisahau bastola nyumbani, ingeniletea kashfa kubwa sana leo hapa, alizungumza vile Elvis ambaye kiukweli kutoka Pamela amfahamu kijana huyu. Hakuwahi kabisa kumwona akiwa amekasirika kiasi hiki. Yule kijana alimwona Elvis akiwa anaondoka na kuelekea kwenye upande ambao kulikuwa na meza iliyokuwa wazi. Wakati huo yule kijana akiwa anainuka taratibu kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia, na alipofanikiwa kusimama aliondoka kama upepo akimwacha Pamela akiwa amejinamia tu kwa aibu mwenyewe. Elvis alienda kukaa kwenye moja kati ya kiti katika meza ambayo hii haikuwa na mtu. Bora hata nimegundua mapema, maana ningekuja kusumbuka sana mara baada ya kumuoa huyo, alikuwa anawaza vile Elvis, na wakati ule ule akamwona msichana mmoja mwenye urefu wa wastani aliyevalia sare za wahudumu. Alikuwa anakuja na kusimama mbele yake huku uso wake umetawaliwa na tabasamu. Karibu sana kaka Elvis, alizungumza vile yule mwanamke, na hapo Elvis alishtuka kidogo, maana ilikuwa ni vigumu sana kwa mhudumu kumfahamu tena kwa jina, wakati yeye sio mpendaji wa kukaa kwenye baa kama hizo. Tunafahamiana? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anamkazia macho yule dada, huku tabasamu la kirafiki likiwa limeutanda uso wake. Hapana kaka, nadhani wewe ndo haunifahamu mimi, lakini mimi nakufahamu wewe. Alikuja hapa mzee Kachinga akasema kwamba ukija umsubiri na nikuhudumie kila ambacho utakuwa unahitaji wakati wote ukiwa unamsubiri. Alizungumzia vile yule dada kwa sauti iliyojaa ukarimu kweli kweli. Mkisema basi naomba niletee waini nyekundu, aliagiza pale Elvis, na yule msichana akaondoka huku Elvis akiwa anatoa simu yake na kupiga kwa mzee Kachinga, ambapo iliita kwa muda mfupi na kisha ilipokelewa. Habari za muda afande, alisalimia vile Elvis mara tu baada ya simu ile kupokelewa. Lakini cha ajabu ni kwamba simu ile badala ya kupokelewa na Kachinga mwenyewe ilikuwa imepokelewa na mtu mwingine kabisa. Mwenye simu hii ana kikao kidogo na kuomba upige baadaye, ndio jibu ambalo lilikuwa limesikika na simu ile ilikatwa. Na wakati ule Inspector Elvis alimuona Pamela akiwa anaondoka taratibu pale mtini pabu, na yeye alikuwa anaweka simu yake mfukoni. Kule Gym Club mambo yalikuwa ni burudani kwa bwana John Masamaki, maana akiwa mle ndani ya klabu ambayo ilikuwa inazidi kuongezeka watu kila dakika. Yeye alikuwa amekaa tu kwenye kochi moja lililopo kwenye kona moja iliyopo pembeni kabisa mwa ukumbi ule, pamoja na mwanadada Kadara. Walikuwa na kunywa pombe na walikuwa wanafanyia na michezo ya kimahaba. Japo Dr. John Masamaki alikuwa anashangaa sana kuona kwamba siku ile mbona alikuwa analewa haraka sana tofauti na siku zote. Na siku zote wanapenda kutumia pombe kama hii ya Johnnie Walker, maana mpaka sasa alikuwa ameshamaliza glasi ya pili tu, lakini hali ya kilevi ilikuwa ni juu sana, na kila dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo alivyokuwa anajihisi kulewa zaidi. Lakini hilo hakulijali, alichokuwa anazingatia yeye ni kuburudika tu na kuondoa mawazo ya tukio la kifo cha mzee Muhando. Hakujua kabisa kwamba glasi ile ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa imewekewa kiasi fulani cha dawa za kulevya ili kumlewesha kwa haraka zaidi. Msichana Sada alienda mpaka kaunta na kisha kununua chupa ya waini nyekundu na kisha kaomba na glasi mbili. Moja ilikuwa ni glasi ya kawaida na nyingine ilikuwa ni ile ya mwanamke nyonga. Alikuwa ameziweka kwenye tray na kisha kutoka nazo pale kaunta. Akiwa njiani ndipo alipotoa chupa ndogo yenye maji meupe na kisha alifungua na kumimina kiasi kidogo cha yale maji yaliyopo ndani ya chupa ile kwenye moja kati ya glasi ambazo alikuwa amezibeba. Kwa haraka sana mtu asingejua kabisa kwamba kulikuwa na maji ndani ya glasi ile, na ile yote ilikuwa ni kutokana na muundo wa glasi zile za mwanamke nyonga. Mita chache kutokea pale ambapo alikuwa amekaa Inspector Elvis, walionekana vijana wawili walikuwa wanaingia na kukatiza kwenye meza ya Elvis na kwenda kukaa kwenye meza moja ambayo ilikuwa tupu tu. Walikuwa wamevuka meza moja tu kutoka pale Elvis alikuwa amekaa, huku akiwa anapishana na mhudumu wa kujitolea ambaye huyu alikuwa ni Saada, ambaye alikuwa amebeba tray iliyokuwa na chupa moja ya waini pamoja na glasi mbili. Samahani sana kwa kuchelewa kaka yangu, alizungumza pale Saada kwa sauti fulani hivi ambayo kama mpendaji wa sehemu kama hizi usingependa kabisa kuondoka. Usijali dadangu, maana mtu mwenye ndo kwanza anasema kwamba yupo kwenye kikao, Alizungumza vile Inspector Elvis ambaye ni kama alikuwa analazimisha tabasamu hivi ambalo lilikuwa limeshatoweka mara baada ya kumfumania mpenzi wake Pamela akiwa anamsaliti kwa mwanaume mwingine. Karibu sana kaka yangu, alizungumza vile Sada, na alikuwa anaweka waini mezani na kuifungua, na kisha alichukua ile glasi ya mwanamke nyonga na kuimimina waini mpaka nusu. Asante sana dadangu, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamtazama yule mhudumu feki ambaye bado alikuwa amesimama tu mbele yake. Hauhitaji kampani labda? Ama utapenda kukaa peke yako tu? Aliuliza vile Sada huku akiwa anajichekesha chekesha mwenyewe. Oh, karibu. Na tena itakuwa ni vizuri sana maana kukaa peke yangu kunaweza kunifanya niwaze mambo ya ajabu sana, alizungumza pale Inspector Elvis Eric. Asante sana kaka, maana nimemwambia meneja nina mteja maalum, yani nimechoka kutembea tembea kila muda tu, alizungumza pale Sada huku akiwa anakaa na kuchukua ile glasi ambayo ilikuwa imebakia na kisha alimimina waini huku akiwa anamtazama Elvis kwa jicho la wizi hivi na kumuona akiwa anapeleka mkono kwenye glasi ya mwanamke nyonga, lakini ile anainua tu glasi ile, ghafla akastukia meza imesukuma huku glasi yake ya mkononi ikigongwa na kitu kama fimbo hivi na kumtoka mkononi. Glasi ile ilienda mpaka chini na kufika kuvunjika kabisa, sambamba na meza kupinduka na kuangusha kabisa ile chupa ya waini ambayo ilikuwa mezani, na kwa mtu aliyekuwa amesukuma meza ile alikuwa anafuatia kudondoka juu ya meza ile. Samahani jamani, nilikuwa natafuta njia tu ya kupita. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua sana Elvis ambaye alianza kujawa na hasira kweli kweli. Alimtazama yule ambaye alikuwa ameangukia ile meza ambaye sasa alikuwa anajizuazua tu pale chini kwa ajili ya kuinuka. Na wakati ule ule pia mhudumu yule Sada alikuwa anarusha kofi kuelekea usoni kwa yule mtu, lakini kwa haraka sana Elvis akawahi na kuudaka mkono wa Sada. Hapana, usimpige. Kwani huwezi kuona kwamba yule ni kipofu na amefanya tu bahati mbaya? Alizungumza pale Elvis huku akiwa anainuka na kumshika mkono mtu yule ambaye alikuwa ni mwanamke. Tensia, hujaenda nyumbani mpaka sasa hivi usiku? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa kidogo, ilikuwa inachanganyika na mshangao. Hapo akamwona yule msichana ambaye ni kweli alikuwa ni kipofu akiwa ananusa nusa harufu. Yo, nilitaka kushangaa ni nani ambaye anafahamu jina langu. Kumbe ni wewe kaka polisi, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya furaha na kufanya Elvis ashangae kidogo. Na sio Elvis peke yake ambaye alikuwa ameshangaa, na hata Sada pia alishangaa. Umenijuaje kama ni mimi polisi? Bila maana sauti yangu ndio umeikalili kiasi hicho? Aliuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anamuona msichana mmoja aliyevalia sare za wahudumu kama yule ambaye alikuwa naye pale Sada. Alikuwa anakuja mbio mbio mpaka pale. Na sio sauti pekee kaka polisi, na hata hiyo perfume yako pia ambayo unaipulizia mimi nimeikariri, ndio maana nimekujua mapema, alizungumza vile yule msichana kipofu ambaye Sada alikuwa anatamani aondoke haraka kusudi asimharibie mipango yake. Poleni sana jamani, lakini huyu naye anafanya kitu gani hapa? Alilalamika vile yule mhudumu wa pili mara baada ya kufika pale. Nilikuwa natafuta chakula jamani, kwani hapa si wanauza chakula? Maana nasikia harufu ya vyakula hivi, alizungumza vile Tensia ambaye mkono wa kushoto alikuwa ameshikwa na Elvis na mkono wa kulia alikuwa ameshikilia fimbo yake tu. Kwani umesikia kwamba hapa tunagawa vyakula vya bure? Hebu tuende huko, alizungumza vile yule mhudumu wa pili huku akiwa anamshika mkono ule ambao ulikuwa na fimbo. Hapana, mwache, mimi ndo niko naye, alizungumza vile Elvis ambaye alizingatia usalama wa Tensia usiku ule. Ukweli Sada alibaki tu amedoa, asijue kabisa ni kitu gani afanye muda ule. Alikuwa anawatazama kina Dino ambao walikuwa wanamtazama tu na kumshtua achangamke, ila muda asije kuingilia mipango yao na ikaharibika. Jamani, hii si hasara tayari, alizungumza pale yule mhudumu wa pili huku akiwa anaokota ile chupa na kuitazama. Sasa iko na kitu ndani. Aliweka chini na kisha kuinua ile meza. Kaka, mimi naona tuhamie meza nyingine wakati huyu mhudumu anaweka vitu vizuri hapa, alizungumza pale yule dada ambaye alikuwa anajifanya kwamba alikuwa ni mhudumu, yani Sada. Hebu subiri kwanza nizungumze na huyo rafiki yangu hapa, alizungumza vile Inspector Elvis na kisha akamuongoza kuondoka katika eneo hilo ambalo lilikuwa limekaliwa na watu wengi sana. Wakasogea upande wa jikoni kule ambako alikuwa amekaa mwanzo wa Tensia. Twende basi ukachukue chakula kusudi uende nyumbani, usiku sasa umeingia eh? Alizungumza vile Inspector Elvis huku Sada akiwa anausindikiza tu kwa macho. Kwani muda umeenda sana? Alikuwa anauliza vile Tensia wakati akiwa anaongozwa na Elvis kuelekea jikoni. Sio sana, lakini kwa usalama wako mtu kama wewe, mida hii sio mizuri kabisa kwa wewe kwa mitaani, alizungumza vile Elvis huku akiwa anasimama mbele ya meza kubwa yenye majiko kadhaa ambayo haya yalikuwa yanaivisha vyakula mbalimbali kama vile chips za viazi, Ndizi, nyama choma pamoja na mapaja ya kuku. Wakati ule Tensia aliyekuwa amevalia miwani ya giza alikuwa anatazama kule ambako alikuwa anatokea, ambako aliweza kumwona Sada ambaye huyu muda mfupi uliopita alikuwa amesimama naye karibu na majiko yale. Sasa alikuwa amesogelea meza ya wale vijana na kisha kueleza jambo fulani hivi. Walionekana walikuwa wanajadiliana hivi jambo. Na okay, sasa kufungia chips na nini kusudi ukalia nyumbani? Aliuliza pale Elvis. Mimi sipendage chips, napenda wali na maharage, alizungumza pale Tensia kwa sauti fulani hivi ya kudeka. Ungesema kwamba alikuwa anamdekia mtu wake wa karibu sana. Pengine watu hata walimfikiria vibaya kwamba inspekta alikuwa anajilia pengine kipofu huyo. Maneno hayo ya Tensia yalimfanya Elvis pamoja na watu wengine waliokuwepo pale jikoni wacheke kidogo. Wali ni hapo mbele kuna hoteli moja ndogo hivi, alizungumza pale mmoja kati ya wale wapishi ambao walikuwepo mahali pale. Unauliza ubwabwa kwenye jiko la baa? Aliuliza pale Elvis kwa mshangao kweli kweli, huku akiwa anatoa simu mfukoni na kubofya namba fulani hivi, na kisha aliweka sikioni simu ile. Kwani hapa wauzi, mbona kuna harufu ya vyakula? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anamtazama tena Sada ambaye huyu sasa alimuona akiwa ameweka simu yake sikioni, ikiwa inamaanisha kwamba alikuwa anawasiliana na mtu fulani hivi. Upande wa Gym Club mambo yalikuwa yanazidi kuwa mazito sana. Dr. John Masamaki, sergeant wa polisi huyu, alikuwa anazidi kuhisi kulewa kwa spidi ya ajabu sana kiasi cha kuanza kujisikia vibaya. Vipi baby, mbona kama umeanza kuwa tofauti? Aliuliza pale Kadala huku akiwa anampapasa Masamaki kifuani. Naona pombe imeshaanza kunikolea kweli kweli hapa. Sio ni kwa nini hawa sababu niliondoka nyumbani bila kula? Aliuliza pale Masamaki huku akiwa anamtazama Kadara usoni na kubakia kama alikuwa anaona kimvuli chake tu na sio sura halisi ambayo alikuwa anaiona yule msichana ambaye alikuwa amempokea wakati akiwa anakuja. Basi baby, mimi nakushauri kwa pumzika nyumbani kwangu. Ni hapo nyuma tu wala sio mbali. Akija bosi wako basi tutakuja, alizungumza pale Kadala, na hapo Masamaki akaunga mkono mara moja hoja ile. Waliinuka na kisha kutoka nje ya ukumbi, na huko Masamaki alikuwa anatembea kwa msaada wa Kadara, maana hata miguu yake bwana Masamaki alikuwa anahisi kwamba ilikuwa imekosa nguvu kabisa. Hakuna aliyekuwa amewashangaa, maana ilikuwa ni kawaida sana kwa mlevi kukokotwa namna ile, na ndivyo walivyokuwa wanawachukulia watu walivyokuwa wanaona wakikokotana kuelekea kwenye maegesho ya magari. Masamaki alishindwa kabisa hata kuuliza kama yule msichana Kadara alikuwa na gari ama walikuwa wanaenda kukodi gari. Hakuwaona watu wawili waliokuwa wanaofuata nyuma nyuma. Masamaki alishtuka mara baada ya kuingizwa kwenye gari na tena siti ya nyuma ya Toyota Vitz, maana ile tu anaingia kwenye gari hilo kuna watu wawili wengine waliingia ndani ya gari hilo hilo. Mmoja aliingia upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia, wakimweka kati bwana Masamaki. Alipojaribu kuinua mdomo wake kuuliza, alishindwa kabisa bwana John Masamaki, maana tayari midomo yake ilikuwa ni mizito kutokana na pombe na macho yalizidi kugubikwa na ukungu ambao mpaka gari linaondoka katika maeneo hayo likiendeshwa na yule msichana Kadara tayari ulikuwa umeshageuka kuwa ukungu mweusi katika macho yake. Hatimaye akawa anaona giza kabisa lilikuwa limeingia sambamba na kupotea kwa fahamu zake, akapotelea kwenye usingizi mzito pale pale. Na hapo ndipo dereva wa gari hilo, yani yule msichana Kadara, alitoa simu yake na kisha kupiga namba za bosi wao George. Wakina George bado tu walikuwepo pale msibani, walikuwa wanasubiri kwa hamu sana matokeo ya kazi ambazo walikuwa wamewatuma akina Dibo pamoja na Bando pamoja na wenzao. Tayari walikuwa wameshaambiwa kwamba mawindo yao yote yalikuwa yameshawasili katika maeneo ya matukio. Yaani bwana John Masamaki alikuwa ameshawasili katika eneo la tukio pale Gym Club, halafu na Inspector Elvis naye alikuwa amewasili katika eneo la tukio pale Mtini Pub. Sasa mzee, hapa tukishawazima hawa watu wawili, kitakachofuata hapa kitakuwa ni kitu gani? Aliuliza pale Justin, na kwa alikuwa anamtazama RCO Alois Kachinga aliyekuwa jirani yake kabisa pale ambapo alikuwa amekaa. Jeshi litaniagiza nichague mpelelezi mwingine, na mimi nitamchagua mpelelezi ambaye nina uhakika tutaweza kumtumia vile ambavyo tutakuwa tunataka afanye, ambaye huyo atatusaidia kuchunguza mambo mawili. Moja ni Neema yuko wapi, na pili kumchunguza huyo ambaye anatumwa na Neema atusake sisi. Mwisho, kwa msaada wa huyo huyo mpelelezi wa jeshi la polisi atatusaidia kumpoteza kabisa huyo muuaji. Hakika ulikuwa ni mpango mzuri sana wa RCO Kachinga, mpango ambao ulimfanya kila mmoja wao watabasamu kwa tumaini jipya la ushindi. Wakiwa katika maongezi hayo, ndipo simu ya mzee Kachinga ilisikika ikiwa inaita. Alitazama na kuona jina la Inspector Elvis. Kwanza aliwatazama wenzake na kisha alimpatia simu ile Chiza apokee. Pokea, mweleze kwamba bado nipo kwenye kikao, alizungumza pale Kachinga. Lakini kabla Chiza hajapokea simu ile kutoka kwenye mkono wa Kachinga, Wakasikia simu ya George ilikuwa inaita pale pale. George alitoa simu yake haraka sana mfukoni na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Aliona kwamba mpigaji alikuwa ni Sada. Sada huyo. Hapo ndipo ukazuka mkanganyiko wa mawazo kwamba kulikuwa na nini? Mbona wote wawili wanapiga simu kwa wakati mmoja? Kumbuka kwamba Sada alikuwa amepewa kazi ya kumhudumia Elvis na kumwekea dawa kwenye kinywaji kusudi azime achukuliwe. Na Sada huyo huyo ndo alikuwa anapiga simu muda ule, wakati ule ule pia Elvis alikuwa anapiga simu pia. Kulikuwa na kitu gani? Kumbuka kwamba John Masamaki tayari yupo kwenye gari anaendelea kuuawa. Inaonyesha kwamba huyu ndo atakuwa ni mtu wa kwanza kuuawa. Atauawa kweli ama atasaidiwa? Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii inapatikana yote sasa hivi katika application ya SMix App. Unaweza kuipakua Play Store SMix App, halafu kaenjoy simulizi hii yote season ya kwanza ya Mrembo Kipofu katika application hiyo. Hapo sasa RCO Kachinga akaonyesha ishara fulani kwa Chiza kwamba atulie wasikie jambo kutoka kwa Sada. George, pokea kwanza hiyo simu. Niambie Sada, mmeshafanikiwa? Aliuliza vile George kwa sauti ya chini hivi, na kisha katulia kusikia sauti ya Sada alikuwa anazungumza kitu gani. Na baada ya sekunde kadhaa akamsikia George akiwa anazungumza. Je, subiri nitakupigia sasa hivi, alizungumza vile George na kukata simu ile, na kisha alimtazama Kachinga ambaye tayari simu yake ilikuwa imeshakatika. Anasema kwamba kuna tatizo limetokea kidogo kabla hajanywa pombe aliyoagiza. Alizungumza vile George ambaye alieleza kama ambavyo alikuwa ameelezwa na Sada juu ya kipofu ambaye alikuwa amesukuma meza yao kwa bahati mbaya na alimwaga pombe yote ambayo Sada alikuwa ameweka dawa kwa ajili ya Inspector Elvis kuinywa. Na wakati ule ule tena ikaanza kusikika simu ya Kachinga ambayo ilikuwa inaita tena mara ya pili mara baada ya George kumaliza kuongea na simu ile ya Sada. Kachinga safari hii alipokea mwenyewe. Hello Inspector, nipo kwenye kikao hapa na wakuu, wewe unaweza kwenda tu. Naomba tuonane kesho mapema ofisini kwangu. Alizungumza vile Kachinga kwa sauti ya kudongona, na kabla hata Inspector Elvis hajazungumza lolote tayari Kachinga alikuwa ameshakata simu ile. Wakati ule tayari George alikuwa anazungumza na simu kutoka kwa Kadara huku akiwa anaonyesha uso wa tabasamu kidogo. Okay, sasa mpelekeni kule gereji. Sisi tunakuja huko huko, alizungumza vile George na kukata simu. Tayari wameshampata masamaki. Nimwambie wampeleke kule gereji kwangu kule, alizungumza vile George kwa sauti ya chini. Imekaa vizuri sana hiyo. Sasa tuende huko huko gereji tukahakikishe kazi inakamilika. Lakini wapige akina Dibu waambie kwamba wamfuatilie huyo mpuuzi, ikiwezekana watumie tu risasi ama kwa kumgonga na gari. Alizungumza vile Kachinga huku watu wakiwa wanainuka na kuelekea kwenye maegesho ya magari ambako sasa palikuwa na magari machache. Mida hii Kachinga alikuwa anaendesha mwenyewe gari lake binafsi Toyota RAV4. Mara baada ya kuzungumza na Kachinga, Inspector Elvis aliongozana na msichana Elvis walitembea taratibu kuelekea mtaa wa pili ambako huko kulikuwa na mgahawa kidogo ambao walielekezwa na mpishi wa pale Mtini Pub. Hivi mrembo, unaishi wapi kwani? Aliuliza vile Inspector Elvis ambaye sasa alikuwa amemshika mkono Tensia, wanatembea taratibu kukatiza chochoro ya kuibukia upande wa pili. Kwani mimi nina sehemu ya kukaa basi? Mimi nakaa popote tu pale ambapo nitajisikia basi, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya huruma na uchangamfu na kufanya Elvis ashangae kidogo. Kwa hivyo wewe unalala wapi sasa? Aliuliza pale Elvis kwa mshangao kidogo. Mimi popote pale wanalala mradi pasiwe pabichi tu, alizungumza vile Tensia kwa sauti ile ile ya kuchangamka ambayo ilikuwa kinyume na hali ya Elvis ambaye kiukweli ilimtia unyonge sana na kufanya ajawe na simanzi kuona kwamba msichana kama huyu alikuwa anateseka vile, malafu ana upofu. Kwa hivyo roho ya huruma ilimshika sana Elvis. Kiukweli hali ya huzuni ilisababisha Elvis awe kimya. Alikuwa anatafakari tu kuhusu maisha ya msichana huyu mrembo asiyokuwa na uwezo wa kuona, lakini muda wote hakujua kabisa kwamba kuna watu walikuwa wanamfuatilia kwa siri. Hata walipoingia mgawani na kuagiza wale maharage pamoja na samaki pia kama ambavyo Tensia alikuwa anataka, Elvis aliendelea tu kutafakari huku akiwa anamtazama kwa makini sana mrembo huyu ambaye japo alikuwa na dalili zote za kwamba alikuwa ni kipofu, lakini uzuri wake ungembabaisha mwanaume yeyote lijali. Ukweli Tensia alikuwa ni mzuri mno, japo alikuwa ni kipofu lakini alikuwa ni msafi. Usingesikia harufu yoyote mbaya kama ilivyo kawaida kwa mtu ambaye kipofu aliyekosa msaada kwa mtu wa karibu. Tensia, sasa wewe unaishi vipi? Yaani inamaanisha kwamba kila siku unatoa wapi pesa ya kula, halafu unaoga wapi na ni saa ngapi pia? Aliuliza pale Inspector Elvis ambaye ni kama alikuwa amesahau kwa muda fumanizi la Pamela. Kwanza asubuhi ninapoamka wanatafuta bomba la maji. Mara nyingi walinakuwa pale chuo cha walimu pale, kwa ile bomba la mazizini, na nawa uso, Na kisha natembea tembea mpaka watu wanaponisaidia, ndio nanunua chakula. Alafu usiku naenda kule kule mazizini, nikiona sisikii watu ndio naoga, alafu nalala. Hadithi ya Tensia ilizidi kuchoma sana moyo wa Elvis. Sasa mbona leo mpaka sasa hivi hujaenda mazizini? Na utafikaje mpaka huko wakati na usiku tayari? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anamtazama Tensia kwa macho ya huruma kweli kweli, bila kujua kwamba msichana huyu alikuwa ni mjanja na alikuwa anamtazama Elvis kwa jicho la pembeni na kuona jinsi uso wa kijana huyu handsome ulivyokuwa umejawa na simanzi. Leo nilisema kwamba nije nitembee hapa mjini. Sasa nilivyoona bado kuna watu wengi nikajua kwamba giza halijaingia, kumbe ni usiku tayari umeingia. Hata sijui narudije jamani. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anaendelea kula tu taratibu kwa kupapasa papasa. Hakuonyesha kujali kuchelewa kwake. Mngesema kwamba alikuwa amezoea kabisa maisha magumu ya kulala popote pale. Moyo wa Elvis ulizidi kushikwa na simanzi zaidi kuona msichana mzuri kama huyu alikuwa anaishi maisha magumu kama haya, na kwa muonekano wa msichana huyu hata upofu wake hakuwa ameupata muda mrefu sana. Maana yake ni kwamba upofu ule hakikuwa ni kile alichokuwa amezaliwa nacho. Msafara wa magari matano ulionekana unakatiza katikati ya mji na kuelekea barabara ya Matarawe kabla hayajaachana barabara kuu na kuingia kwenye lango kubwa la GM Auto Garage, na kisha lango likafunguliwa na ile magari yalisimama ndani ya uzio wa eneo hilo la gereji, na kisha kila gari alishuka mtu mmoja mmoja na kuelekea ndani ya jengo kubwa mfano wa gari ambalo hili pia lilikuwa na magari mengi sana ambayo mengine kati yao yalikuwa yanasubiri kupulizwa rangi. Huko ndani walikutana na watu watatu. Mmoja kati yao alikuwa ni mwanamke waliosimama mbele ya mtu aliyekuwa amelala chini anakoroma tu vibaya mno. Karibu sana boss, alikaribisha vile ule wa kike, lakini hakuna hata mmoja aliyeitikia. Mzee tu alisogea pale waliposimama wale vijana watatu na kumtazama ule aliyekuwa amelala chini. Kadala, mmefanya kazi nzuri sana, alisema mmoja kati ya wale watu waliokuwa wameingia pale. Sasa George, hebu malizia hiyo kazi na kila kitu kifanyike kama ambavyo kilipangwa. Sasa ilisikika sauti ya RCO Kachinga mwenyewe akiwa anamweleza vile George Mango ambaye pia aligeuka na kisha kumtazama Masamaki aliyokuwa amelala chini na kisha alitoa bastora na kuifunga kiwamba cha kuzuia sauti. Hapana, usimue kwa bastora. Fanya kama anavyofanya yule mshenzi yule kusudi kesi mjie yeye, alizungumza vile RCO Kachinga. Napo George ambaye ni kama mzuko kubwa ulikuwa umeshamwingia akarudisha bastora kiunoni na kumtazama Bando akimwonyesha mkono. Ni kama Bando alijua bosi wake alikuwa anahitaji kitu gani, maana alitoa kisu na kumkabidhi George. Hapo George akachuchuma karibu na Masamaki na kisha akapeleka kisu shingoni kwa dokta huyu mzee. Je, Masamaki alikwenda na maji? Kumbuka kwamba mtego huu wa John Masamaki ulibidi pia ufanikiwe kwa dokta, ulibidi pia ufanikiwe kwa Inspector Elvis ambaye huyu bila uwepo wa yule mrembo kipofu basi Elvis naye angekuwa katika hali ngumu kweli kweli. Hatujui kama John Masamaki atakwenda na maji. Hatujui pia kama Elvis pamoja na mrembo kipofu atasalimika, kwa sababu tuliona kwamba walikuwa wanafuatiliwa na watu bila wao kujua. Karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.